Mambo vipi? Call me Nondo Official na hii ni Mino TV. Tunakushukuru kwa kuendelea kusupport. Kama tayari umesubscribe YouTube channel yetu ni jambo njema sana kwetu, na kama hujasubscribe tunakuomba tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe long time kupokea taarifa nyingi zaidi kutoka kwetu. Yes, kuna news nyingine hapa kutoka kwa mfalme mwenyewe King wa Bongo Flava Alikiba, kutoka kule Instagram. Kuna post ambayo ameweka ambayo sasa hivi inaanza kwenda viral kwa sababu Alikiba hajazoeleka kuzungumza vitu kama hivi ambavyo ameandika kwenye post. So kidogo watu wameshangaa na wanauliza ni kipi kinachoendelea, eh? Ni kipi kinachoendelea nyuma pazia? Je, Alikiba amefanyiwa nini? Kuna kina nani wanaomtafuta? Kuna kipi, eh? Alafu pia kuna watu ambao wanadhani labda account ya Alikiba itakuwa ipo hacked, ina maana labda kuna hackers ambao wameingilia account yake, imedukuliwa kwa lugha nyingine, kwa sababu yaliyoandikwa kwenye account ya Alikiba hayajazoeleka kwamba Alikiba huwaga anaandika vitu vya namna hii kupitia post yake. In short ni kwamba ni kama vile kuna vitu ambavyo haviko vizuri hivi kati ya Alikiba na watu fulani kwenye game ya Bongo Flava. So Alikiba amekuja kuwa diss kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa ni kipi ambacho Alikiba ameandika? Stay na mimi, subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo tafadhali, tunakuomba, ni jambo muhimu sana ili tuwe one family na tuendelee kupeana habari zinazochukua nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii kama nilivyokuambia. Pia you can follow me on Instagram, call me Nondo Official, ili tuendelee kupeana more update. Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika hichi hapa. Mmeshajulikana kama ni lazima mchokonolewe ndo mfunction ili jambo lenu liende. Nilitamani kumwambia mjomba Kimbulu asiwachokonoe maana mtakuwa mmekamilisha malengo yenu. Kwa bahati mbaya mjomba hajawagundua, ila mimi nawajua vizuri. Sikumbuki tena, najua hata hiki nilichokiongea hapa kitawasaidia kwa sababu mimi ni king wenu tena, mimi ni king wenu tena, maana msije mkasema waporini wakati ni wewe ndiye waporini. Tena mmekaa kikao kujadili na kurank wasanii, who are you? Nitaongea jambo lenu likiisha. Haya sasa, nadhani nimewachokonoa vya kutosha tena kwa malengo mnayoyataka. Have nice show, King Kiba. Hivyo ndivyo alivyoandika Mr. Alikiba kupitia ukurasa wake. Naomba nirudi kwa mara nyingine, nirudie kile ambacho Alikiba aliandika, nirudi kusoma ili unielewe vizuri na uelewe kipi ambacho Alikiba amemaanisha, lakini pia utatuandikia kupitia upande wa comment ni namna gani ulivyomwelewa Alikiba, unadhani posti yake ina maana gani? Yani na amewalenga kina nani? Weka comment yako ili twende sawa. Alikiba ameandika namna hii: I think mmeshajulikana kama ni lazima mchokonolewe ndo mfunction ili jambo lenu liende. Nilitamani kumwambia mjomba Kimbulu asiwachokonoe maana mtakuwa mmekamilisha malengo yenu. Kwa bahati mbaya mjomba hajawagundua, ila mimi nawajua vizuri. Okay. Alikiba ameendelea akaandika, sikumbuki tena, najua hata hiki nilichokiongea hapa nitawasaidia kwa sababu mimi ni king. Mimi ni king wenu tena, maana msije mkasema waporini wakati wewe ndiye waporini. Tena mmekaa kikao kujadili na kurank wasanii, who are you? Nitaongea jambo lenu likiisha. Haya sasa, nadhani nimewachokonoa vya kutosha tena kwa malengo mnayoyataka. Have a nice show, King Kiba. Sasa bwana, hii kidogo imeleta utata sana kwa watu huko mtandaoni. Watu wanajiuliza nani anapewa ujumbe na Alikiba, eh? Watu wanaenda mbali zaidi. Kuna watu ambao wameanza kuwatagi watu fulani wakizani kwamba ndo ambao Alikiba na wadis kupitia ukurasa wake, labda wanamtendea Alikiba vitu sio, lakini Alikiba hapa kuna sehemu amezungumzia kwamba wanakaa vikao kurank wasanii. Sasa ni nani huyu anafanya vitu vya namna hii? Na kuna amemtakia naye show, nani anafanya show hivi karibuni? Alikiba mwenyewe ana show Tanga, kama ukiwa unafuatilia, Alikiba ana show Tanga tarehe 31, lakini pia Diamond Platnumz ana show Tanga tarehe 31, na kuna wasanii wengine wengi sana ambao wana show tarehe 31. Sasa Alikiba hapa anapokuambia nice show, ina maana hiyo nice show ni ya kwake, ni show ya nani? Pia mtu mzima Harmonize show yake imeisha majuzi tu, ilikuwa ni jana ndivyo Harmonize alifanya show pale Warehouse Masaki. Sasa Alikiba ni kipi ambacho kinaendelea kwa upande wake. Kama umemsikiliza vizuri au kama umeisoma post ya Alikiba huko Instagram, waweza kudondosha comment yako, umeielewa vipi hii post ya Alikiba? Kuna kipi kinachoendelea hapa kati? Na Alikiba amedai kwamba baada ya yote haya, baada ya jambo lao kuisha, hatakuja aongee. Kuna kipi ambacho Alikiba atakuja aongee? Bado ni maswali ambayo yamejaa kwenye vichwa vya watu kupitia sehemu mbalimbali, zaidi kwenye mtandao wa Instagram. Mjadala umeanza kuwa mkubwa sana, wengine wanamtaja huyu, wengine wanamtaja ule. Kuna sehemu pia ambayo Alikiba amezungumzia kwamba yeye ni king wao na wasiseme ni king wa porini kwa sababu wao ndio wanyama. Sasa huyo mnyama ambaye Alikiba anamzungumzia ni nani? Tunajua kwenye swala la Bongo Flava kuna wasanii wengi ambao wanajiita majina wanyama. Yupo Simba ambaye ni Diamond Platnumz, yupo Tembo ambaye ni Harmonize, yupo Chui ambaye ni Rayvanny Vanny Boy, Next Level President. Sasa hapa Alikiba anamaanisha nini? Kikubwa stay na sisi, subscribe channel yetu ili tuendelee kupeana michongo mbalimbali, tuendelee kujadili ni kipi ambacho kinaendelea hapa. Alikiba kuna kipi ambacho kimemkwaza? Kuna swala lipi ambalo linamsababisha King kuweza kuzungumza haya ambayo amezungumza? Subscribe channel yetu, lakini pia follow me on Instagram, follow Mino TV on Instagram ili uendelee kupata more update ya Mnondo Official.